Ambapo linaendelea huko Msimbazi ni namba 6 ambayo kwa sasa hivi ina trendi mno baada ya wekundu wa Msimbazi siku ya jana kuposti picha ambayo inaonyesha jezi namba 6. Maswali yamekuwa mengi, ni kitu gani? Ni mchezaji gani ambaye anawindwa na Simba hiyo namba 6? Leo ninaye Malaika wa Simba, tuzungumze naye. Neno malaika inamaanisha kwamba kuna mengi ambayo sisi hatuyajui. Malaika, heshima yako ndugu yangu.
Asante.
Kama kawaida Namba sita, namba sita hiyo kaka, moto umewaka kwelikweli.
Niko vizuri kabisa.
Nikasema hapa wa kunifungulia hii kodi si mwingine ni Malaika pekee. Niambie kaka.
Namba 6 maana yake ni ndio mchezeshaji huyo. Yaani namba 6 ndio kiungo. Hata katika dunia wanakuambia kuna 6 6 6 6. Kwa hiyo 6 ndio sehemu sahihi. Kwa hiyo na Simba tukatumia neno 6. Usiku wa 6.
Usiku
Wa 6. Najua wapo watu wengi wanasema kwamba hapana, sijui kuna hichi kuna hichi. Tuwaambie tu kwamba Simba safari tumeamua kufanya mambo ya kiutuzima, sio mambo ya kitoto. Yaani ile ni tafsiri ya kiutuzima kwamba hatupigi makelele. Nyinyi mmebweka, ni mbwa koko, mmebweka mbwa koko. Sasa jimbo lenyewe linaunguruma tu, watu wanapagawa. Wanasema hapana, yule sio yule, sio yule Azamu, sio Azamu. Kwani shida nini? Kama sio yule Azamu tulieni. Bado hatujawatambulisha. Ila tumesema nambari 6 usiku wa 6, maana usiku utakaokuja kuibua wakubwa. Usiku ndio sentensi ya wakubwa. Ushakumwona mtoto usiku analinga?
Usiku wa saa 6.
Usiku wa saa 6, 6 ni 6.
Kuna siri kubwa mno kwenye 6.
Labda tu niwape taarifa. Wana Simba wote tujiandae kuwa na furaha. Huu msimu ni msimu wa wana Simba Sports Club, msimu wa kuenjoy, msimu wa kupata raha. Pamoja mwanzo tulianza kama kuwa wanyonge, lakini sasa Simba viongozi wetu wameanza kujibu mapigo kwa kutumia tafsiri ya wakubwa.
Kwa nini kuna siri kubwa katika usajili wa Simba safari hii? Tumeona mambo yanayokwenda kwa kodi ambazo kufunguliwa mpaka mtu yani ufikirie sana kichwa mara 6, lakini mambo mengi yamekuwa yameenda kwa vificho vificho ndani ya Simba.
Waswahili walisema ni kwamba ni ngoma za watoto huwa zikeshi, ila ngoma za wakubwa ndo zinakesha. Ila neno siri usimpe mtoto, neno siri mpe mkubwa, atatunza siri. Ukimpa mtoto siri anatunza? Yes. Sasa mwanzo tumeshtuka kwamba kila siri zetu tulikuwa tukiziandaa tunawapa watoto, watoto wanavujisha siri.
Au ndio ile ambayo inaelezwa kwamba Simba atapotia mguu mtani wenu anaenda kuchukua. Kwa hiyo mnaamua mje kwa staili ya tofauti, mradi watani wenu wasiweze kugundua kwamba kuna nini kinaendelea ndani ya Simba.
Ila mwandishi wa habari mwelevu haraka wewe, afu wewe utakuwa una D mbili wewe. Wewe ni miongoni mwa waandishi wa habari ambao mko val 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 val. Yaani kwamba umenitangulia mbele kabla sijamalizia.
Kwa mmemfumbia mtani wenu.
Kwamba tulitengeneza fomu. Fomu moja ambayo ilikuwa ni kwa ajili ya mchezaji mmoja. Sawa, tukaandika pale Conte. Sawa, Conte wa section. Wakasema basi ndio huyu huyu. Basi kumbe yule ambaye kwamba yuko pale ndio mtoboa siri. Kuna kijana yuko pale kazi yake kutoboa siri. Sawa, akaona issue, akapiga picha. Alipopiga picha akaenda kuwauzia ndugu zetu ambaye nyuma mwiko. Baada ya kuwauzia tu hao fasa wametangulia kwa wameenda kumchukua. Kumbe wamechukua bona hiyo. Bomu ambako kwamba tayari imeshakufa.
Kwa hiyo kusema kwamba yule Conte aliyotambulishwa ndani ya Yanga sio yule ambaye mlikuwa mnamtaka nyie.
Hicho kitu kwamba sasa hivi ndo wamekielewa kwamba yule sio Conte ambao sisi Simba tunamhitaji. Simba tuliandika kwa ajili ya kuwavuruga kisaikolojia, kuwaona kwamba hawa watu wetu wanauza siri za klabu yetu, tunashindwa kupata wale wachezaji ambao tukienda wenzetu wanatupita kwa mbele. Ni nani? Wakasema ni siri silini, mzigo umepigwa hapa. Mwisho wa siku wameenda kuchukua Conte, ni garasa.
Mmeingiza chaka.
Sio chaka peke yake, wameingia choo kilichojaa. Yaani kile choo kilichojaa. Maana yake siku zote choo kilichojaa kina thamani. Wewe ukiingia utakuwa na furaha. Mwaka huu watapata mateso, watakuwa na huzuni, sura zao zitakuwa zitajikunja kama wazee wa miaka 90.
Young Africa.
Young African ambao ni mamwiko.
Kaka, lakini kwenye usajili kama hivi miaka yote tunaona Simba mnakuwa mnatamba sana kaka. Miaka yote kwenye usajili hichi kipindi cha wana Simba kunenepa, kupendeza kaka. Malaika, hata nikuangalia wewe miezi miwili iliyopita Kaka ulikuwa sio hali hii, kaka ulikongoloka, lakini leo nakuangalia umewaka kaka. Wanakuambia kipindi cha usajili ndio kipindi cha kupendeza wana Simba. Ligi ikianza mateso.
Tajiri ameshaniambia kwamba Malaika, safari hii wewe nitakiwa uwe na mwili uliokuwa umejaa. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia marahaba. Maana yangu ni moja tu, msimu huu Simba tunaenda kuwafanya au wapinzani wajisikie kuwa, yani wajisikie kuwa wadogo kama Pilton. Wataishi katika maisha ya matumaini kama wale wagonjwa ambao wako kule mwani monchwari.
Ah, Malaika we.
Wallahi wa billahi. Yani hichi ninachokueleza hichi ambacho ni tajiri yangu ameniambia na sio mwingine. Ni tajiri mmoja anaitwa ni tajiri Mo.
Mohamed Dewji.
Amesema kwamba huu msimu ni msimu takatifu, huu msimu ndo msimu pekee ambao umebarikiwa na Mungu.
Kumbuka tajiri anaidai timu bilioni 87.
Hakusema anaidai timu. Watu wanatafsiri tofauti, na ndio maana nimesema shida, watu wanatafsiri pasipokuwa na tafsiri, kwamba yeye alisema. Watu wanasema mimi sijatoa fedha kwenye klabu ya Simba. Watu wanasema mimi sijasajili. Akawaambia hapana, mnakosea sana. Mwatakiwa mnipe heshima zangu. Toka nimeingia mpaka sasa nimetumia bilioni 67 ukiichanganya na ile ya uwekezaji wa bilioni 20 ambaye asilimia ya 49, jumla bilioni 87. Akawaambia hiyo 67 ilikuwa inatumika kinyume na utaratibu, maana yake ndio ya usajili, ndio ya kila kitu. Lakini baadhi ya watu wametoa neno lile, wamelitafsiri katika tafsiri nyingine. Lakini hao ndio wale wale wapo kwa ajili ya kutusema, watu seme, lakini safari moja amesema kwamba hiyo ni mwapa tu hela tu, bado picha kamili. Na Marhaba.
Bado picha kamili. Bana, kuondoka kwa Mohamed Hussein Shabalala ndani ya Simba Sports Club, nimeona kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga wanashangilia, wanakwambia ya kwamba yule alikuwa captain kwa muda mrefu ndani ya Simba, alikuwa kiongozi pale na kuwa anawasiliana kwa ukaribu na viongozi wa Simba ili mradi kuwafikishia habari wachezaji wenzake akiwa kama kiongozi wa wenzake. Wanaamini ya kwamba kuna siri nyingi sana ambazo alikuwa anapewa huko Simba na viongozi, lakini pia za wachezaji wengine ndani ya Simba anakwenda kuzipeleka upande wa pili huko ambapo inaelezwa anakwenda Young Africans. Kaka Mohamed Hussein anatoa Simba kwenu anazipeleka huko. Vipi wana Simba kama ambavyo wana Yanga wanafurahia habari hiyo?
Kwanza wafurahie tu, lakini kwamba tukisema kwamba yeye ndiye alikuwa na siri za Simba ni kitu ambacho hakiwezekani, lakini kwamba katika timu yoyote lazima pawe na captain. Lakini kwamba hajaanza kutoka yeye, ameanza kutoka Mkude, ambaye kwamba hakuna mtu ambaye alitarajia kwamba kabla ya Simba Mkude atakuja kutoka na Young Africa. Sawa, ni miongoni mwa wachezaji ambao ni magiant katika klabu ya Simba.
Lakini huyo alikuwa captain kabisa.
Lakini mwisho wa siku maana nimesema bado kwamba pamoja tuna shida kwa, lakini wasifurahie sana. Zimbwe Junior sina tumaini kama yeye anaweza kaenda Young Africa. Narudia kusema mpaka dakika hii wamesema usiku wakasema saa 8 za mchana na nusu, wakasema mwisho wa siku wanawatambulisha wengine wengine vijana wadogo wadogo. Lakini huyu mwamba Shabalala Junior captain, kipenzi cha wana Simba, sijaona kwamba sasa wakisema sasa ni tayari. Maana yake nini? Wanapapisha sana mambo kuonekana wao wako perfect katika usajili wao, na Junior anaingia pale. Junior yeye hawezi kwenda klabu ya Yanga Africa, mimi nakuhakikishia waandishi habari.
Malaika. Mbona kodi watu washaifungua muda mrefu sana hiyo kaka?
Hiyo kodi wameifungua toka wameifungua hiyo kodi mpaka leo Ngomba tayari ametambulishwa. Kama tuliona kodi kwa Conte na ndani ya siku mbili yuko mzigoni. Si mwanzuri eh? Kwa hiyo tumeona kodi kwa yule huyu nani Ibrahim kutoka nani kutoka Zanzibar. Lakini mwisho siku tumeona yuko mzigoni. Yule kodi hiyo imeanza mpaka leo ni siku ngapi? Takriban wiki. Wamehama wamemekwa mani kwa nani? Kwa Kibisawala huyu Mpanzu. Kwa ni watu ambao wanalukaluka, tafsiri yake nini? Wanajaribu kututengenezea maneno ambayo sisi tuzubae. Yaani wana Simba tuzubae, tuwe bize kuwawazia wao kwamba watunyang'anya Mpanzu, watunyang'anya nani? Shabalala. Kumbe maskini ya Mungu ya Rabi. Sisi tumewashtukia, ndio maana tumesema mpango tuliokuwa nao sasa hivi Simba sio mpango wa watoto. Simba sisi tuna mpango wa watu wazima, mpango wa kikubwa, na mpango huu atakuja kuelewa. Maana tumesema namba 6. Mimi niwaibie siri.
Ambayo watu wengi hawaifahamu. Tajiri yangu atanisamehe. Sawa, nitoe tu siri hii. Tajiri yangu atanisamehe. Feisal ndiye atakuwa namba 6 pale Simba.
Sasa Malaika, sasa hiyo unaenda mbali. Zanzibar finest Feisal Salum Feitoto kutoka Azam kutua Simba kaka.
Hata ahadi naweza nikatoa. Yaani juu nimetoka kabisa hadi miwani. Niwahakikishie Tanzania. Feisal mwamba wa Zanzibar, mwamba wa Tanzania, yule anacheza Simba namba 6 na msimu unaanza,
Ama ndo ile kodi ile ya namba 6 ile.
Na ndio maana tukasema 6 ni usiku wa wakubwa. Na asipocheza, neno langu la mwisho. Sawa. Asipocheza mimi natoa ahadi yangu. Naomba wana Yanga pote wakiniona wachukue pilipili, wasitwange pilipili, alafu wachukue wazitie kwenye ndoo ya maji, ndoo kubwa, wanikamate pote wakiniona, alafu wanivue nguo zote, alafu waniogeshe zile pilipili. Hiyo ndio ahadi yangu, naomba waitekeleze kama Feisal Toto asipoingia pale Simba Sports Club.
Bwana Malaika, shukrani.
Asante sana.
Asante. Bwana, nipe namba yako.
Mimi nakwambia huko nani?
Utamwibia wewe huko sio mbaya.